Riggy G anapita. Ala, fomu ni kufanya nini? Fomu ni kufanya nini? Mimi nataka watu wengine wasikie huko mbali. Mko tayari? Na nataka tufanye aje? Fomu ni kufanya nini? Fomu ni kufanya nini? Fomu ni kufanya nini? Your Excellency, asante sana kwa sababu ya kuchagua kupitia hapa Embu. Mimi, Your Excellency, nakukaribisha hapa kama mbunge wa area ya Manyatta. Na Your Excellency, tumesimama hapa mara nyingi. Hii area, Your Excellency, ndio tulikuwa na nyinyi wakati tulikuwa tunaomba kura katika mwaka ya 2022. Na hawa watu walikuwa wakatuchagua na wakatupea tikiti tuende tufanye kazi. Mimi, Your Excellency, nataka kukuambia hawa watu walifanya kazi yao. Hawa wananchi wamefanya kazi yao, wamefanya kazi yao 2022, wakamaliza kutuweka katika viti zetu. Saa hizi mimi waliniweka kama kijana mbunge wa Manyatta constituency. And Your Excellency, mimi kama mbunge wa Manyatta, mimi ndio niko na mandate katika hii area. Na mimi nataka kusema wananchi hawa wanataka saa hii maendeleo. Your Excellency, hapa watu hawataki vitu mingi, wanataka tu maendeleo kwa sababu walifanya kazi yao. Na Your Excellency, ni huzuni sana wakati wananchi wamefanya kazi yao, wamemaliza kutupea nafasi, alafu tunaendeleza maneno ya kisiasa ambayo, Your Excellency, inafunikia ile maendeleo inafanywa. Sisi, Your Excellency, sisi tunataka kusikia zaidi. Sisi hatutaki siasa, tunataka hiyo soko iishe ndio wananchi wafanye kazi. Your Excellency, sisi hatutaki siasa nyingi, tunataka kahawa yetu na majani yetu ipate pesa ndio wananchi wapate kitu kwa mfuko. Your Excellency, hatutaki siasa nyingi, tunataka barabara zetu ambazo, Your Excellency, tulipromise hawa watu, kutoka barabara ya kutoka Ena kwenda Kithimu, kwenda Nembure, kwenda Kivwe, kurudi mpaka huku Carolina na Kangaru. Tunataka barabara zetu zipate lami. Your Excellency, hatutaki siasa mingi, tunataka hii jua kali yetu ikuwe na cabros na watoto wetu waweze kufanya kazi yao vizuri. Sisi hatutaki siasa nyingi, Your Excellency. Tunataka hospitali yetu ya level 5 ifanye kazi kwa sababu inaumiza watu yetu. Na Your Excellency, mimi nakuomba kama mdosi yangu, ile maneno iko kule, hiyo maneno, Your Excellency, mimi nawaombea Mungu usiku na mchana muweze kuitatua, sisi tuweze kuendelea kufanyia watu kazi. Ama nyinyi mnasemaje wananchi? Hiyo ni maneno mzuri ama ni mbaya? Wangapi wanasema hiyo maneno itatuliwe haraka iwezekanavyo, Embu iendelee na kazi yake? Your Excellency, watu wa Embu walijitolea. Na mimi nasema hapa na uchungu sana, kwa sababu tulitoa 90% ya kura tukapea serikali ya Kenya Kwanza. Saa hizi kelele ya siasa imefika juu, maendeleo imeenda chini. Tunataka turudi kwa line ndio tuweze kuendelea kufanya kazi vizuri. And Your Excellency, mimi sijui maneno ya Deputy President, President. Mimi najua nyinyi mko na relationship ya kitambo. Mimi nimepewa nafasi juzi nikaingia pale bunge. I have no authority whatsoever ya kusema wewe na rais mgawanyike, kwa sababu hiyo sio nafasi yangu. I have no authority whatsoever. Na nimeongea hivyo kwa sababu hawa wananchi nawasikiza. Mimi nasikiza hawa wananchi. Mimi nina nafasi ya kutengana hawa wawili. Wangapi wanasema hiyo si nafasi ya Mukunji kutenganisha watu ambao sijui walifanya nini? Na mimi najua vita mmepigana kubwa kuliko hii hapa. Mling'oa serikali ambayo imekalia kiti na ikiwa imetafuta mtu ambaye wana prefer. Saa hii maneno kidogo hii Haifai kufanya serikali ya Kenya Kwanza ikuwe inakumbukwa na maneno ya impeachment. Ati hiyo ndio inakula hewa, hiyo ndio news, hiyo ndio kitu tunakula supper, lunch and breakfast. Tunataka kuona maendeleo kwa sababu tulipea hawa watu nafasi. Mimi, Your Excellency, tulisimama hapa tukasema hawa mahustler tunataka kuwapea nafasi ya kupata pesa ndio waweze kufanya biashara. Hiyo deni tuko nayo ya hawa wananchi na tunafaa kuhakikisha wamepata haki yao. Ama ni aje wananchi? Sio ndio maneno? And Your Excellency, mimi nataka kukupromise, kwa sababu najua kuna mswada inafika bunge, mimi nitarudi hapa. Hawa wananchi ndio wadosi yangu. Kama si hawa wananchi, Your Excellency, mimi singejuana na wewe, hata kama umekuwa rafiki yangu. Kama si hawa wananchi hawa na walinipea kura 90%, mimi singejuana na His Excellency the President William Samoei Ruto. Na mimi mkisema niende left, mimi naenda left. Mkienda niende right, mimi naenda right. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Wangapi wanasema tuendelee hivyo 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 hivyo? Ya mwisho, Your Excellency, tunataka tena ile maneno tuliongea ya charter ya UDA pale Kangaru. Tuliongea maneno mzuri sana ya kusaidia hii area yetu. Tuliongea maneno ya uwanja pale itengenezwe, watu waweze kubeba miraa kutoka hapa kwenda Mombasa bila kwenda kuanguka kwa barabara. Tuliongea maneno ya barabara yetu, tukaongea maneno ya dams, Dhambana Dam, Thuchi Dam na hizo zingine zote. Hawa watu wanangoja hiyo mali, na kama wapati hiyo mali, sisi tumeanguka mtihani mchana peupe, na hiyo ndio kitu wanataka. Asante sana, Mungu awabariki, na fomu ni kufanya nini? Asante sana.
Tuko na Women Rep wa Kirinyaga, Gacheri Gaitũ.
Andu a Embu mwĩaro, ũyũ etagwo Gaceri Gaitũ kuma Kirinyaga. Na Gaceri augire nĩ akamaga mĩrũthi aikarĩire njege. Na hakinya ha gũkama mĩrũthi nĩ tũkũmĩkama. Nĩ mũgwĩtĩkĩra Riggy G enderio guoya? Nĩ mwendete Riggy G? Nĩ mũkũrũgama thutha wa Riggy G? Twauga no nginya tũhĩtũkĩre gũkũ tũgĩthiĩ Meru. Getha tuone nĩ ũndũ kwĩ andũ marahetwo tũnyamũ tũnini magathiĩ kuga atĩ kĩrĩma nĩ kĩgayũkanu. No niĩ gũkũ ũrĩa ndona kĩrĩma kĩ sawa na inyuĩ mwĩ thutha wa Riggy G. Na mimi nataka niseme tukiwa hapa, Your Excellency, Mheshimiwa Mukunji na mimi ndio wabunge pekee walipiga no wakati wa finance bill. Na huyu mbunge wenu ni mtu shupavu. Na ndirenda ndimurie ndi guku. Nĩ kwĩna mũmbunge mũtũmĩte.